Na jeshi la polisi wilayani Geita limelazimika kutumia mabomu ya machozi na risasi za moto kuwatawanya wananchi waliokuwa wakitaka kufunga barabara kwa mawe na magogo baada ya watoto wawili kugongwa na gari na kufariki dunia.
Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao walikuwa wamejipanga kando ya barabara eneo la Nyankumbu ilikotokea ajali hiyo. Wamesema wamechoshwa kuona ndugu zao wakiendelea kupoteza maisha. Wamesema pamoja na barabara hiyo kupitisha watu wengi na magari makubwa na madogo, wananchi hao wameomba kuwekewa matuta katika barabara hiyo kwa muda mrefu bila mafanikio.
Wana wanafunzi wawili wanavuka, ikaja gari ghafla ikawagonga. Baada ya kuwagonga wale watoto wakafa. Wananchi wakaamua kujaa pale, wanahitaji waweke bamuzi, halafu na trafiki wao wanakaa pale, kwa sababu ajali nyingi zinatokea pale. Tumechoka, tunaomba serikali iingilie pale. Halafu pale tunajua sisi ni sokoni, watu wanavuka wengi, wameweka sehemu ya kuvukia, lakini watu bado magari yanapita pale na mwendo kasi. Tunaomba wale trafiki wale wanaokaa pale mbele warudi pale watusaidie, watoto wanaisha.
Mmoja ambaye alikuwa anaendesha gari la mizigo kafika ile eneo akutii ile alama ya zebra, kwa maana yake aligonga wale watoto na kwa haraka haraka mmoja kafa pale pale. Unaona? Sasa baada ya hapo wananchi wameamua kufunga ile barabara, walikuwa wameamua sasa kufunga barabara magari yasiendelee kupita, na walikuwa wamechukua mawe kwamba wafanye lolote wanalotaka kwa sababu ile mtoto kafa pale pale. Ila wale maaskari wamewahi na wamekuja wakaanza kurusha mabomu kuwatawanya wananchi.
Kaimu mwenyekiti wa mtaa huo ameeleza chanzo cha wananchi kuchukua sheria mkononi.
Kufunga barabara kwa magogo na miti ilikuwa ni kwamba baada ya tukio magari yaliendelea kupita, yakiendelea kupita na trafiki alikuwepo pale na aliyegongwa yuko kwenye mtaro. Kwa hiyo hakuna ushirikiano kati ya trafiki, polisi aliyokuwepo, angalau kupata msaada wa moja kwa moja ili marehemu aende kahifadhiwe maeneo yake kwa ajili ya kuuthamini ule mwili, ila magari yaliendelea kwenda kwa ile kasi hata kama walikuwepo watu wengi zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutaja majina dereva pamoja na marehemu.
Aliyekuwa anaendesha gari namba T 101 BFV Mitsubishi, Bwana Manyasu Charles Kengele alimgonga mtoto mmoja aliyejulikana kwa jina la Ana Cheo mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa shule ya msingi Mkombozi, ambaye alikuwa ameongozana na mwenzie Juliet Dionis mwenye umri wa miaka 4 na ni mwanafunzi wa shule ya awali. Hawa watoto katika majira hayo walikuwa wanavuka wakitokea upande mmoja wa barabara kwenda mwingine.
Baraka Ngemba, Channel 10.